Mtazamaji wa UhondoTV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Wazee wa klabu ya Yanga wamekutana makao makuu ya klabu ya Yanga na kuendelea kusema kuwa hawapo tayari kucheza mchezo wa dabi ya Kariakoo Juni 15, 2025 katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa. Sasa ni kipi ambacho wamekizungumza wazee na wanachama wa klabu ya Yanga? Hiki hapa ambacho wamekizungumza.
Ndio maana hapa alikufa bondia wetu mmoja aitwa Anthony Ndaki, alipigwa na Mzambia anaitwa Charles Lubondo, kukawa hakuna kesi. Lakini kwenye utawala kuna kesi, na ndio maana ndani ya FATI TFF wapo viongozi wamekwenda jela kwa kufuata sheria za ndani. Nadhani sina haja ya kuwarudia, wengi mnawajua, na wengine viongozi wa vilabu walikwenda jela kwa sheria za ndani. Hii inatupa fursa kufungua kesi na tutapata haki yetu ya msingi. Lakini baada ya kikao hiki au tunategemea mkutano utaokuja, wapo wanaweza kusubiri na wapo wanaweza kusema jambo hili kwani tusubiri. Nayo haki ya kufungua kesi mahakamani ya madai. Lakini nafikiri mwisho, rungu la mwisho, lazima twende mahakamani tukasimamishe. Hakuna kutangaza bingwa mpaka uchunguzi uliosema bodi ya ligi utolewe hadharani, kila mtu aelewe. Nasema hivi, kama hatuna budi ili kuona haki yetu inatendeka, ni kwenda mahakamani kuzuia asitangaze bingwa mpaka ufafanuzi uliosema bodi ya ligi wautoe hadharani. Waliongea vitu viwili, wakasema kuna dalili viashirio vya rushwa. Sasa tupate taarifa kutoka TAKUKURU aidha bodi ya ligi kwamba fulani na fulani wanatuhumiwa kutoa rushwa, tumewakamata kwa mahakamani. Mbili, walisema kuna uashiria wa uvunjifu wa amani. Tunajua usalama wa nchi uko kwenye jeshi la polisi, inasema usalama wa raia na mali zake. Sasa pia watuletee, je, wao wanataka Yanga na Simba turudiane? Yanga ndo waathirika wa hii kesi na waliokata tiketi ni wanachama wengi wa Yanga. Je, uvunjifu hautakuwepo au sasa wanataka kututia kwenye uvunjifu? Yanga kama klabu, sisi ndio walinzi wa amani wa nchi hii. Maana ulinzi wa Tanzania, kila Mtanzania ni mlinzi wa nchi yake. Hatuwezi kuona kwamba watu wachache wanataka kuleta vurugu kwa kisingizio kutumia klabu yetu. Ili tuondokane na hilo, tukazuie asitangazwe bingwa mpaka ufafanuzi wa kisheria utoke, au waje mahakamani, waje watuthibitishie fulani fulani ametoa rushwa, fulani na fulani amevunja. Hiyo ndio uvunjifu wa amani. Hakuna mtu aliyopigwa, aliyonyanyaswa wala nini. Lakini ifahamike, kuna watu wametumia gharama kubwa, wametoka mikoani, wametoka nje ya nchi, watu wamekata tiketi. Hawa wanalipwa na nani? Kwa kuwatetea ni sisi wanachama wa Yanga, tuwatetee wapenzi wetu wa Yanga ili tulinde heshima ya mpira wa Tanzania. Tusijali eti kwamba kuna mashindano AFCON, tusijali kwanza tukadai haki yetu ya msingi. Lazima baada ya kikao hiki, kikao tunachokuwa hata kama kingine bado, twende mahakamani tukaweke zuio, asitangaze bingwa mpaka tupate ufafanuzi wa tuhuma zilizotolewa.